Tuberculosis au TB ni ugonjwa ambao unaathiri kwa kiwango kikubwa mapafu, lakini unaweza kuathiri sehemu yoyote ya mwili, ikiwa ni pamoja na tezi, figo na sehemu za uzazi. Maambukizi ya TB yanaletelezwa na viini vya bakteria vinavyoitwa kwa kitaalamu Mycobacterium tuberculosis. Njia kuu ya maambukizi ni kwa njia ya hewa, mtu kuvuta ndani hewa yenye viini vya TB kutoka kwa mgonjwa aliyekohoa ama kupiga chafya. Kuna njia ambazo zinaongeza uwezekano wa maambukizi. Mara nyingi njia hizo ni pamoja na msongamano wa watu wengi kwa mahala pamoja, kwa mfano kwenye mabasi, kwenye mikutano, lakini pia msongamano kwenye vyumba vya kulala ambamo watu wengi wanalala kwenye chumba kimoja, na mara nyingi hivyo vyumba vikiwa havina madirisha mazuri na mwanga wa kutosha. Dalili kuu za ugonjwa wa kifua kikuu ama TB ni kukohoa kwa muda mrefu zaidi ya wiki mbili, kutoa makohozi, na mara nyingi haya makohozi yanaweza kuwa na damu, homa ya muda mrefu zaidi ya wiki mbili, na hizi homa mara nyingi hutokea nyakati za jioni, kutoka jasho ambako mara nyingi pia kunaonekana hasa wakati wa jioni, mwili kunyong'onyea na kuishiwa nguvu, kukosa hamu ya chakula na kupungua uzito, kukonda ambako mara nyingi kuna wafanya wagonjwa kuwa wakondefu sana. Kitu kizuri mwananchi ni kwamba huu ugonjwa unagundulika kwa urahisi na unatibika kwa urahisi. Ukiwa na dalili hizo nilizozisema hapo juu, ukienda hospitalini ugonjwa utagundulika na ugonjwa unaweza kutibika. Ukizitumia dawa jinsi inavyotakiwa, mgonjwa utapona kabisa. Ugonjwa pia unaweza kukingwa, hasa ukifuata elimu nzuri ya afya. Kwa mfano, kusudi usiambukize wengine, wakati unapokohoa funga mdomo wako vizuri kwa kutumia kitambaa. Ukikohoa makohozi, tafadhali yafukie. Usikae kwenye mkusanyiko wa watu wengi ambao unaweza kusababishia wewe kupata maambukizi. Tafadhali fata hayo maagizo na utapunguza uwezekano wa maambukizi. Kama una dalili za ugonjwa, nenda haraka hospitalini uweze kugundulika, uweze kutibiwa, nawe utapunguza uwezekano wa kuambukiza watu wengine. Leo tunaongelea kuhusu ukimwi. Ukimwi unatokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nayo huleta upungufu wa kinga na kusababisha watu walioambukizwa kuugua magonjwa mbalimbali. Tanzania ni kati ya nchi ambazo zina maambukizi makubwa, na sasa hivi kwa kufuata takwimu ya Wizara ya Afya, 5% ya watu wengi nchini kwetu wana maambukizi ya ukimwi. Njia kuu za maambukizi ya ukimwi ni kama zifuatazo. Moja ni kufanya ngono bila kinga ama ngono isiyokuwa salama, na kinga ina maana utumiaji wa kondom. Njia ya pili kuu ni maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito na hasa wakati wa kujifungua. Njia ya tatu ni kupata maambukizi kwa kupitia damu mtu anayowekewa, ingawaje hii kwa sasa hivi haina madhara makubwa kwa sababu damu yote anayopewa mtu hupimwa. Lakini kuna njia zingine pia ambazo zinaweza kuleteleza maambukizi. Moja ni kutumia vitu vyenye ncha kali na kuchangia vitu vyenye ncha kali kutoka kwa watu wenye ugonjwa kupitia kwenda kwa watu ambao hawana ugonjwa, hasa kwa wale ambao wanatumia madawa ya sindano za madawa ya kulevya. Dalili za ugonjwa wa ukimwi ni pamoja na magonjwa nyemelezi, kwa mfano TB, kuharisha na wakati mwingine saratani ya ngozi. Kumbuka kwa sasa hivi tunazo dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi, unaweza ukatibika. Tatizo kubwa tulilonalo ni unyanyapaa. Kumbuka unaweza ukapunguza maambukizi kwa kufanya ngono salama, kwa kutumia kinga, hasa kondom. Kwa mama wajawazito, nenda haraka kliniki upimwe kusudi usiambukize mtoto utakayemzaa, na tusichangie vitu vikali ambavyo vinaweza kutusababishia, vyenye ncha kali ambavyo vinaweza kutusababishia maambukizi. Lakini kwa jamii tujaribu kupunguza unyanyapaa ambao utasaidia watu kujitokeza wazi na kwenda kupima kusudi waweze kuelezana hali zao na waweze kuwa salama.